Mafia anaenda kusajili wacheza. Nataka tukuulize wewe Isaya Dede. Inawezekana mimi sijui mpira kuliko wewe. Simba msimu huu ina kombe chochote? Aidha ya wanawake, ya wakubwa, under 17, under 20 na kikombe chochote?
Bado anashiriki mashindano.
Haujajibu swali. Under 17 ameisha.
Wanacho.
Eh.
Bingwa nani? Yanga.
Eh.
Under 20 bado inaendelea. Simba ipo kwenye kundi B, Yanga ipo kwenye kundi A.
Inaendelea. NBC inaendelea.
Subiri, tunaenda.
FA inaendelea.
Tunaendelea mdogo wangu.
Tunaendelea.
Isaya,
Shirikisho inaendelea.
Usiwe na haraka
relax, relax Isaya.
Eh.
Dede, usiwe na haraka.
Utafuturu tu, relax.
Eh.
Tunakuja kuna timu za wanawake. Timu za wanawake Yanga Princess ni bingwa Samia Cup. Ndio kombe kubwa kuliko ligi ya wanawake, si ndio?
Eh.
Ndio.
Eh.
Samia Cup bingwa ni Yanga Princess.
Kombe la Rais wa Jamhuri.
Ndio kombe kubwa kuliko ligi ya wanawake.
Eh.
Bingwa nani?
Yanga. Kama wakujibu nitakujibu
Yanga?
Princess.
mimi.
Atuambie Simba na kombe gani? Hiyo onekane huyo Magoli ni mafia katika nchi hii.
Kaja kufanya umafia kwenye mpira.
Si bado michuano inaendelea.
Haujajibu swali.
Eh.
Michuano inaendelea lakini kuna vikombe ambavyo vimeisha.
Ndio.
Ingekuwa eza katika timu ya kubwa bingwa ngao ya jamii Yanga na Toyota Cup. Hii Magoli onekane mafia, utuambie amechukua kikombe gani ndani ya msimu huu? Makombe yameisha haya.
Zaidi ya kutia nogwa nazo.
Sasa hiyo
Makombe yaliyoisha hajachukua ubingwa.
kwa tafsiri yake ni nini?
Lakini makombe yanayoendelea
Relax, relax.
Bado
kama shirikisho wanasema wanaenda kuchukua.
Makombe hujajibu swali, sikiza basi.
wanasema
Sio kusema tu. Shikisho takuja. Kwa Magoli amekuja, Simba ndio wako nafasi ya pili timu ya wanaume. Kwa huyu ambaye ametengeneza mgogoro ndo huyu ambaye ameweka kuna kichaka, na sisi tunaambia viongozi wetu na bodi ambao wataenda kuna siku ya maamuzi.
waloalikwa.
Msimamo wa klabu na msimamo wa mashabiki wa wanachama wanasema jambo hili, msimamo wa kamati kuu ambao umetolewa, sisi mashabiki na wanachama tutasimamia mwanzo mwisho. Aidha sisi tufe au aidha tupate hizo pointi tatu. Vili tofauti. Yaani aidha kwa sababu tunahitaji haki yetu na hakuna mtu akutuzuia haki yetu, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni zipo. Sisi kusema kanuni ibara 31 mpaka 3 zile ya bodi ya ligi, Yanga na haki hiyo kuliko timu yoyote. Ndio maana tukasema tuende katika meza ya majadiliano, tuende kanuni na sheria. Lakini nataka kuulize mdogo wangu, mwaka 2021 tukaisha mechi, mgeni rasmi alikuwa nani? Au kuja mjini Isaya?
Jibu Dede au kuwepo
Wewe nani mputa alikuwa nani? 2021 mgeni rasmi. Sikumbuki.
Mama Samia. Umemsahau?
Na mechi ya kuchezwa. Na mechi?
Mgeni rasmi alikuwa mama.
Sikiliza. Alikuwa rais wa nchi Yanga akasema tunafuata sheria na kanuni. Hata hii.
Mechi wakati na ahirisha.
Hey, ulikuwa hapo Isaya?
Kwani mechi si ilikuwa inachezwa saa 11
Au hakuja mjini?
Eh.
ikasogezwa saa 1 kwa sababu ya mgeni rasmi?
Au sasa?
Sisi tukaja saa 11, ukuwepo?
Ikuwepo.
Mgeni rasmi alikuwa nani?
Unaogopa? Sasa
Maanake hapo Godi, maanake Godi hapo point
Usiogope kusema tunakulinda bwana.
Sema siku
yako ni kwamba ngoja basi.
Umeulizwa swali.
muuliza swali.
Mechi wakati inaghairishwa ya mwaka 2021 mechi ilikuwa saa 11 jioni.
2021.
sababu haikutajwa.
Yanga Afrika
Ikapelekwa saa
Sababu haikutajwa.
wakaja saa 11, Simba wakaja saa 1.
Sababu haikutajwa.
Walisema bwana,
Sababu haikutajwa.
Hawakutaja sababu.
walisema no. Ngoja kwanza.
Hawakutaja sababu.
walisemaje sababu?
Baadaye ndio wakasema kulikuwa na uzinduzi wa kitabu ndio maana ilipelekwa.
Aha.
No.
Haikutajwa.
Walisema hii mechi tunailisha kwa sababu kuna mgeni rasmi. Sawa? Mgeni rasmi ambaye kwa mujibu ule wa ushahidi wa mazingira. Sasa hapa sikiza basi.
Statement official kutoka kwenye vyanzo wenye mamlaka hawakutoa hiyo, hawakuthibitisha.
Sikiza Isaya Dede, sikiza.
Huo ushahidi wa kimamlaka
Yaani wewe usizidiwe akili na kinyonga. Yaani kinyonga anaweza kubadilika kulingana na mazingira. Wewe ni mtu mkubwa, sawa? Katika mahakamani kuna ushahidi wa kimazingira ambao unaangalia mazingira ni nani ambaye ametajwa. Na ulisema tu baba, bwana hii mechi saa 11 tualisha kwa ajili ya mgeni rasmi.
rasmi.
Ndio maana tucheze muda huo. Huo mgeni rasmi mechi haikuchezwa. Sasa hapa maana yake
Sawa, maana yake nini? Kukumbusha hilo tukio maana yake nini? Mwalimu nakuja. Maana yake nini?
Hatuchezi.
Eh, kwa hata mama maana yake hata mama akiwaomba.
Hatuchezi. Hatuchezi. Hatuchezi.
sasa hii umesikia kitu kimoja hapa, sio kuomba. Na hii ni mjadala na nyinyi msitaka kupotosha.
Njoo yupo hapa hapa.
Huu ni mjadala ambao ni ajenda ya taifa. Sio eti mama yupo hapana, tunataka kufuata sheria na kanuni. Sisi wasemaji wetu tunafungiwa. Yanga sapigwa faini kwa mujibu wa nini? Sio kanuni na sheria. Hizo kanuni na sheria ambazo tumejiwekea wenyewe tunahitaji kusimamia tu. Hata jambo lingine. Nimekuona Isaya Dede, hata na wewe umeingia katika mkumbo, unaacha ajenda ya nchi, unaposti mafanikio ya mtu. Yaani hata kama ukiwa mahakamani, kesi ambayo iko katika meza ya hakimu ndio inatakiwa hiyo. Wewe tulia, ndio hiyo kesi ambayo inatakiwa ijadiliwe na itolewe hukumu, ndio inakuja kesi nyingine.
Wewe unatangulia na ulipo huku.
Kesi iko mahakamani ambayo iko katika meza ya hakimu ni mechi ya dabi ambayo imeahirishwa.
Na ulipo huku.
Nyie mnaita kesi nyingine ambayo haipo, kuleta mafanikio ambayo hayapo. Ikishafika kipindi cha uchaguzi tutakuja hivyo kuzungumza, lakini leo tunazungumza kuhusu nini? Kuhusu dabi. Na nyinyi kama mnataka hayo mambo, na sisi tutakuja tutaleta mambo.
Na tunajua mengi, tumekaa kimya kwa sababu tunataka relax, relax.
Kama yapi tumege mawili.
Tutafumua ule mfumo wote ile ya bodi ya ligi na kamati zake zote zile. Tutakwambia huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Yaani mkitaka hayo.
Babu yake mzaa baba.
Huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Mkitaka hayo. Ndio maana tukasema hatutaki ajenda ya nchi ya kualishwa kwa dabi ipotee.
Kuna watu hawana babu wawili pale. Kuna watu hawana babu wawili pale nchini.
Tunataka ajenda ya nchi tuanze kujadili kwa nini ambaye amealisha. Nyinyi mnataka kujadili na matokeo, kwa nini imealishwa mechi. Hamtaki kudili na mzizi wa hilo tatizo. Mzizi wa tatizo ni huyo ambaye alishamtaja. Mzizi wa tatizo ameshasema msemaji wao kuwa wao ndio tatizo, sababu wameenda na mbuzi, wameenda na vibabu. Sasa nataka nikuulize, yani sikiza basi.
Mimi hapo sijaelewa, mimi nieleweshe. Tatizo la Simba kama hata angeenda kweli na mbuzi, shida ilikuwa nini?
Issue vipi? Sikiza, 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 sikiza basi, sikiza.
Sasa mbuzi unaingiaje nao pale?
Yaani serikali inaweka bilioni 32 kurekebisha uwanja Benjamin Mkapa.
Mbuzi ni uharibifu wa uwanja ule.
Yaani kodi za maskini wa nchi hii.
Uwanja wetu kwa sababu
Alafu kuna wapuuzi wachache wanatoka na mbuzi waende kula zile nyasi ambao za thamani ya bilioni 32. Wewe unakubali?
Mbuzi kwa anakula nyasi bandia.
He, Benjamin Mkapa nyasi bandia?
Taifa bendera.
Benjamin ajenda.
Isaya, wewe umefungaje wewe? Hii saumu hii tayari.
Somo kali, somo kali.
Na mavi yanachafua.
Sikiliza. Waliofanya kitendo cha kuwazuia wale wao wanatakiwa, wale ambao nimeona mimi wale waliovaa kaki, mtafutie moja moja. Wale kila mmoja chukua milioni 1. Ni jambo la kizalendo. Ni jambo haiwezekani uwanja wa Benjamin Mkapa watu kodi za maskini wa nchi hii, alafu watu waenda kwa wanaenda si na vibabu na mbuzi kwenda kuharibu. Waliwazuia moja kwa moja peponi kwa sababu wamefanya jambo ambalo linampendeza Mungu.
Tamko sasa.
Tamko ni moja tu. Mechi hakuna mechi.
Hapo. Ishapita hiyo.
Hiyo shapitishwa na Yanga.
Isaya, hiyo mechi isha. Umesikia watu kutoka Iringa huko. Na nyinyi mmeposti. Wameshtaki bodi ya ligi, wameenda mahakamani. Yaani nauli, muda na tiketi, wanaenda kudai haki zao. Tatizo ni nani? Si mbuzi na vibabu.
Mbuzi wangekunywa maji.
Godi. Vipi mtu wangu?
Na media zenu hizi sasa hivi tutakuwa na dila media za Tanga. Maana media zenu zimezidi.
Hazitakiwi hizo.
Hazitakiwi kwanza.
Media zenu zimezidi.
Eh.
Media zenu zimezidi, tutakuwa tuna bora tuende tukaongea na media za Tanga.
Hazitakiwi. Tanga eh.
Media za Tanga ndo zinapeleka jambo mjini vizuri. Nyie hampeleki jambo mjini.
Eh. Media zenu zina mambo yenu.
Kama mnashindwa kuongea uhalali wa nchi, bora tuende tukaongea na media za Tanga.
Eh.
Waukae nyumbani pale.
Au Garadani?
Ukae, eh?
Tafuteni kuongea nao, mpo busy na mambo yenu.
Ni mambo yenu.
Eh.
Alisema ya kina Tindu nini sijui. Mambo yenu. Sisi hapa sasa hivi tutakuwa tunaongea na media za Tanga.
Za Tanga eh, ndio.
Kuna mic ya barabara 12 hapo.
Ipo hiyo hapo katikati hiyo.
Mic ya barabara 10 na ngapi?
Hiyo hapo nyeupe hiyo.
21.
Hii hapa kwa msisi hapa.
Hiyo mtanange hiyo.
Ya kwa Msisi kwa.
Hii hapa.
Mimi nataka media za Tanga bwana.
Mtanange hiyo hapo.
Hizi media zenu sizielewi.
Wanaongea mambo yenu ambayo hayaeleweki.
Haeleweki. Media kila siku mbuzi tu.
Mbuzi tu.
Mbuzi. Mnakuja na mic zinakuja mbuzi.
Ya, sio kweli.
BM saizi ukienda Ubungo mbuzi tu.
Mbuzi.
Mbuzi. Hatujapenda, hatujapenda.
Mimi nataka media ya barabara 12 bwana. Hapa dede hatuwezi kuongea tena. Mimi nataka media ya barabara 12 kwa Msisi,
Eh.
Ndo kwetu, Muheza ndo kwetu.
Muheza, Kicheba, Mabungu, wanangu wa barabara sio 21, Lushoto kote mimi ndo nataka hizo.
Lushoto kote kule.
Sasa wewe unaniletea mimi eti Ayoma, sijui Mboga, sijui Bongo nini, tuzo.
Bongo si tuzo.
Wapi ipi ya Lushoto?
Lushoto.
Ya Lushoto inione.
Lushoto ni
Tuongelee mpira hapa ya Lushoto. Upo? Haya, mzee. Mpira wetu bwana.
bwana, umefika mbali sana bwana.
Haya bwana.